Madeni, madeni, madeni. Madeni yamesababisha watu wengi sana wakose furaha kwenye maisha. Madeni yamesababisha stress. Madeni yamesababisha matatizo kwenye mahusiano. Madeni yamesababisha hata watu wengine kujiua. Madeni yamesababisha watu kukimbia kabisa wasiojulikana wameenda wapi. Madeni yameua ndoto za watu wengi sana. Kwa nini watu wanaingia kwenye madeni? Kuna tatizo gani? Kuna chanzo gani? Na unafanyaje ili kutoka? Leo ningependa tuangalie vitu gani vimeongoza kwa kuingiza watu wengi sana katika madeni. Jambo la kwanza kabisa ni watu kuanza kukopa bila kujua wanataka kufanyia nini. Kuna watu tu kwa sababu wana access, wana fursa ya kukopa kwenye vikoba, wana fursa ya kukopa kwenye SACCOS, wana fursa ya kukopa benki, wana fursa ya kukopa kwa marafiki zao, wanaamua tu kuchukua mkopo kabla ya kujua wanataka kwenda kufanyia nini. Na ndio maana ukienda benki, cha kwanza wanakuuliza pia, wanataka upeleke angalau business plan, wanataka kujua utafanyaje, utatumiaje ule mkopo. Sasa watu wengi sana wanakopa kwa sababu tu kuna fursa ya kukopa. Ukiwa mtu wa namna hiyo, siku zote kumbuka, deni utashindwa kulilipa. Kwa hiyo kuna watu ambao leo wako kwenye matatizo ya madeni kwa sababu waliona tu kuna fursa ya kukopa. Mimi naweza nikakopa, mimi naweza nikapata fursa ya kukopa. Ameajiriwa labda, anaambiwa unaweza ukakopa, kampuni ikakudhamini, anaamua tu kukopa, lakini hajajua anataka kwenda kufanyia nini, hajajua anataka kwenda kuwekeza wapi. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana watu wengi kuingiza kwenye madeni. Lakini cha pili ni kwamba kuna watu ambao wanajua wanataka kukopa kwa ajili ya nini, na wanajua kabisa, pengine wameandika business plan, wameanzisha biashara, lakini unajua kinachotokea, akienda kuchukua mkopo haendi kutumia kwenye kitu alichokopea. Matokeo yake ni nini? Anajikuta anashindwa kulipa. Kuna watu wanachukua mikopo ya biashara, unakuta anachukua milioni 10 kwa ajili ya biashara, lakini mwisho wa siku anaingiza milioni 2 tu kwenye ile biashara. Milioni 8 unakuta amekopesha mjomba, amemsaidia shangazi, amenunua nguo za sherehe, amechatoa michango ya kitu fulani, amenunua vitu vingine vingine ambavyo havihusiani kabisa na sababu ya ule mkopo. Kwa kuna watu wengi wameingia kwenye matatizo na madeni ya kutupa, madeni mabaya sana, kwa sababu wametumia pesa kwa vitu ambavyo hawakuwa wamedhamiria au hawakuwa wamevipangilia kwa ajili ya hicho kitu kutumika. Lakini jambo la tatu au chanzo cha tatu kimewasababisha watu wengi sana waingie katika maisha ya madeni ni kwamba wanakopa kama lifestyle. Kuna watu wameyazoea madeni, wameyazoea kabisa madeni. Kuna watu mpaka wanasema mimi madeni ni sehemu ya maisha yangu. Usikubali kuamini kwamba siku zote unatakiwa kuwa mtu wa madeni katika maisha yako. Madeni ni mzigo. Madeni yanaweza kusababisha ukakosa furaha kwenye maisha. Na hapa ni muhimu nieleze kuna tofauti kati ya mkopo na deni. Mkopo maana yake ni pesa uliopewa kwa kipindi fulani ili uweze kulipa. Kikivuka kile kipindi ndio tunaliita deni. Na katika elimu ya fedha tunasema hakuna tatizo kupata mkopo, ila kuna tatizo kama utakuwa na madeni. Maana yake muda wa kulipa umefika na umeshindwa kulipa. Sasa sio mtu ambaye umezoea madeni. Kuna watu wamezoea, wanasema anakopa hata bila sababu za msingi. Unakuta tu akitaka kuona nguo mpya nzuri anataka kukopa, akitaka kwenda kwenye sherehe anataka kukopa. Hapana, tunasema unapokopa ni kwa ajili ya faida fulani, kwa ajili ya kitu fulani ambacho kinaweza kuwa cha muhimu sana katika maisha yako. Usizoee maisha ya madeni. Kuna watu wanadaiwa na kila mtu, wanadaiwa na watu waliosoma nao, wanadaiwa na ndugu zao, wanadaiwa na kila mtu, mpaka imekuwa ni kitu ambacho ni kiba. Kumbuka, unapokuwa na madeni mengi zaidi unaharibu uhusiano wako na watu wengi, na mwisho wa siku watu watashindwa kukusaidia hata katika mambo ya msingi zaidi. Na cha mwisho, cha nne ambacho unatakiwa ukiangalia sana kwenye madeni, tunasema unapokuwa na madeni usikimbie watu. Kuna watu kwa sababu ya madeni wamekuwa wanakimbia watu, unakuta anazima simu, anabadilisha namba, anahama, yani imekuwa kama vile madeni yanamkimbiza. Tunasema usiwakimbie wadeni wako, unatakiwa uwaface, uende ukazungumze nao, ukabiliane nao, uwaambie, uweke commitment ambayo unaifanyia kazi. Lakini ukiwa unakimbia madeni, tunasema, Waswahili wanasema deni halikimbiwi, deni linalipwa. Utakimbia mpaka lini? Utaepuka mpaka lini? Utabadili namba mpaka lini? Haiwezekani. Lazima ufike sehemu uamini kwamba hili ni jambo ambalo unatakiwa kulikabili. Weka mpango wa kuongeza kipato chako, weka mpango wa kupunguza matumizi yako ili upate pesa ziada ya kulipa deni lako. Kiukubwa, kijumla kitu ambacho unatakiwa kukizingatia ni kwamba siku zote kumbuka, madeni usipoyafanyia kazi yanaweza karibu taaluma yako, yanaweza karibu mahusiano yako, yanaweza karibu kabisa ndoto yako. Sijajua kama umesha kupata experience yote kuhusiana na swali hili, na kama ungependa kujua hatua gani unaweza ukazitumia kulipa madeni, unaweza ukatafuta video yangu nyingine kwenye link ambayo imetokea hapo ili kusaidie hatua unazopaswa kuchukua. See you at the top.